Baada ya kukamilika kwa makataa ya siku 14 aliyoipa serikali ya Rais Ruto, kinara wa Azimio Raila Odinga alijitokeza kuwapa wafuasi wake mwelekeo mpya. Odinga aliyevaa mavazi ya kuashiria mapambano alimshutumu rais kwa kukosa kushughulikia masharti waliotoa wiki 2 zilizopita.
Wiki 2 imepita na jamaa hawajafanya chochote. Wamekita na wamekaa ngumu, wamefanya chochote. Kwa hivyo tumesema wakati sasa imepita.
Today we give the much awaited directions subject to the constitutional provisions that give the people the power and the right to peaceably and unarmed assemble, demonstrate and picket. We are calling upon our supporters.
Odinga akishikilia kuwa anatumia vipengee vya katiba vinavyoruhusu maandamano ya amani, anaahidi maandamano makubwa zaidi kufanyika jijini Nairobi.
Tarehe 20 mwezi huu wa Machi, Wakenya ambaye wanafuata Azimio na hii chama ya kulinda demokrasia katika taifa letu watakuja Nairobi. Hiyo ni siku ya Nairobi. Watakuja Nairobi na kutakuwa na maandamano makubwa hapa katika taifa la mji wa Nairobi.
Baadhi ya matakwa 15 ambayo Azimio wametaja ni pamoja na kufunguliwa na seva za IEBC na kupunguza gharama ya maisha. Sasa Odinga anaweka bayana kuwa mbali na maandamano kutakuwa na migomo na ususiaji wa baadhi ya kampuni zinazounga mkono serikali ya Kenya Kwanza.
We said that all subsidies to basic commodities must be restored and taxes must come down within 14 days. We said the process of disbanding and remaking the IEBC.
Kupitia vuguvugu alilolizindua leo, Odinga anasema kuwa ndio mwanzo wa wananchi kukomboa taifa.
Tunaanza sasa kipindi kipya ya ukombozi. Tunaanza ile chama chetu ya ukombozi wa taifa letu, chama cha kutetea demokrasia katika taifa letu.
Swala la kuteua kusukwa upya kwa tume ya IEBC pia liliangaziwa.
Hatuna uoga wowote, hatuwezi kutishwa na mtu yeyote. Tutalinda sheria na katiba ya taifa letu dhidi ya wale ambaye walikuwa wamewekwa pale kwa njia ya kibandia.
Hapo kesho kundi la Azimio litaenda kaunti ya Migori ambayo idadi kubwa ya wabunge waliapa kufanya kazi na Rais Ruto. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.